Mji mpana haswa, vitu vingi bana vimeendelea kuhappen, mastori yamezidi kuwa mengi, kila kitu kinaibuka kipya, na sisi wadau kazi yetu ni kuendelea kufuatilia ni kipi hasa kinaendelea kutokea kwenye hii nchi ya Bongo. Yes, kwa mara nyingine tena mwanadada Tanasha Donna Oketch amefunguka zaidi kuhusiana na lile sakata kubwa ambalo lilitokea siku chache zilizopita likimhusu yeye bibie Tanasha Donna Oketch na Mwijaku ambao walivaana kinoma sana baada ya Mwijaku kutangaza rasmi kwamba mtoto Naseeb Junior ni wa kwake yeye na bibie Tanasha Donna Oketch, lakini kwa sababu Tanasha hakuwahi hata kukutana na Mwijaku, alikuwa provoked sana na kauli ya kwake Mwijaku na akasema atamchukulia hatua za kisheria. Na kwa maelezo ya Tanasha Donna Oketch katika interview ambayo ameifanya recently, ameweza kuweka wazi hatua ambazo alichukua baada ya kuona kauli ya kwake Mwijaku. Tanasha Donna Oketch anasema aliweza kuchukua hatua ya kumtumia barua ya yeye kujitokeza hadharani na kukiri wazi wazi kwamba anataka aseme ukweli kuhusiana na kauli yake ambayo alisema mwanzo, na ndio maana tuliweza kumuona Mwijaku aliweza kufanya press conference na waandishi wa habari na kuweka wazi kile alichokisema na kukieleza kwa upana zaidi ili kuondoa mikanganyiko ambayo imeendelea kufanywa. Tanasha Donna Oketch ni mpole hivi kwa muonekano, lakini ana action fulani hivi ambazo akizifanya huacha watu wengi hoi bin tabani. Kwa mara nyingine ameweza kutengeneza headline nyingine kubwa sana baada ya kueleza kinaga ubaga ya kile alichoamua kumfanya Mwijaku baada ya Mwijaku kusema mtoto Naseeb Junior ni mtoto wa kwake yeye Mwijaku pamoja na Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch kwenye interview ambayo amefanya recently ameweza kusema kwamba Mwijaku alikosea sana kusema Naseeb Junior ni mtoto wake kwa sababu yeye hakuwahi hata kumuona Mwijaku personally, hawakuwahi kukutana sehemu yoyote ile. So mara kadhaa Mwijaku alikuwa akiendelea kuclaim kwamba amekuwa akiwasiliana na Tanasha, mpaka sometime alikuwa akitishia mpaka kuonyesha chati ambazo alikuwa akichati na Tanasha Donna Oketch kuhusiana na masuala mbalimbali. Mengineyo alikuwa akisema kwamba Tanasha alikuwa akimsumbua sana kwa kumwambia anataka aongee na Diamond Platnumz, mara arudi kwa Diamond Platnumz. Na kwa kipindi hicho ndo kipindi ambacho Tanasha Donna Oketch alikuwa ameondoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz na kurudi nyumbani kwao Kenya 254 na kusababisha commotion huku kwetu Bongo, huku Mwijaku akiendelea kusema Tanasha amekuwa akimsumbua sana akimtaka arudi kwa Diamond Platnumz, lakini yote hayo Tanasha Donna Oketch aliyafumbia macho. Kilichokuja kumkwaza zaidi ni baada ya Mwijaku kutamka waziwazi kwamba Naseeb Junior ni mtoto wake yeye Tanasha Donna Oketch, na hapo ndipo alimtumia barua akimtaka aweze kuomba msamaha hadharani kabisa. Kama asingefanya hivyo, basi sheria zaidi zingechukua mkondo wake. Hicho kilimwogopesha sana Mwijaku ambaye aliamua kujitoa kimasomaso na kueleza kwamba ilikuwa ni utani wa kikabila ambao ulisababisha yeye kusema Naseeb Junior ni mtoto wake yeye. Na Tanasha Donna Oketch kwa maelezo yake anasema amemsamehe kwa dhati mtu mzima Mwijaku baada ya kile alichokifanya, kwa sababu alichokuwa anakitaka ni yeye tu kueleza kisa ama sababu za yeye kusema Naseeb Junior ni mtoto wake, kwa sababu mwisho wa siku hiyo ingeweza kutengeneza commotion kubwa kwake yeye Tanasha Donna Oketch na kwa familia ya mtu ambaye amezaa naye, yani Diamond Platnumz. Hata hivyo, Tanasha Donna Oketch pia ameweza kufunguka na kuweka wazi zaidi kwamba kuna kitu pia ambacho kinaendelea chini kwa chini. Kuna watu zaidi anawachukulia hatua za kisheria kwa sababu wao pia kwa namna moja ama nyingine wamemkosea sana na kusema vitu ambavyo sio sahihi kabisa. Japokuwa amegoma kuwataja ni nani na nani, lakini watu kwenye mitandao ya kijamii wameanza assume na kutengeneza assumption kwamba yawezekana akawa ni Juma Lokole pamoja na Aristote, kwa sababu wao pia kipindi Tanasha Donna Oketch ameondoka TZ na kwenda nchini kwao Kenya 254 alikuwa wakiongea maneno mengi sana, na maybe hao pia wanachukuliwa hatua za kisheria. Hata hivyo, tumeweza kupita kwenye peji ya Aristote, ameonekana kumposti Tanasha Donna Oketch na kusema anampenda sana, mara corona ikiisha sijui itakuwaje. So means kabisa kuna kitu pale kati hakipo sawa na wameanza kujirudi. Hata ukipita kwake Juma Lokole ameanza kumposti tena Naseeb Junior na kusema yule ni mtoto wake, lakini pia ameishia kuambulia matusi kutoka kwa mashabiki kwa sababu wameshindwa kukubaliana na kauli zao ambazo zinapingana na maneno yao. Vitu vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata ambalo limeendelea hivi karibuni. Lakini hata hivyo tunamshukuru sana Tanasha Donna Oketch, ameweza pia kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu ambacho kilikuwa kinaendelea kusemwa na watu kwa social media kikimhusisha Tanasha Donna Oketch kubadili dini kwa sababu tu ya kutaka kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kwa mara ya kwanza amefunguka na kusema kwamba yes, kweli kuolewa na Diamond Platnumz pia ilikuwa ni sababu ya yeye kubadili dini, lakini kikubwa zaidi ni imani yake ndo ilimtuma yeye kuamua kubadili dini na kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu, na imemchukua mwaka mzima kufikia maamuzi ya yeye kubadili dini na kuamua kuwa Muislamu rasmi kabisa. Anamshukuru Mungu kwa sasa ana enjoy zaidi katika Uislamu. So anasema dini zote ni sawa na tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Hata hivyo bwana, ghafla tu binivu tumeweza kumuona Bi Sandra ama Mama Dangote, yeye pia kupitia Insta story yake ameweza kumposti Naseeb Junior, mtoto wa kwake Tanasha Donna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz. Kitu hii imeendelea kusababisha maswali kwa watu wengi sana, huku wengi wakiamini huenda kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea dhidi ya Tanasha Donna Oketch na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Ndio maana pia wameanza kwa namna moja ama nyingine kujikomba kwake Tanasha Donna Oketch. So tunafahamu Tanasha Donna Oketch aliweza kuweka wazi kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akiishi baada ya kuondoka kwa Diamond Platnumz na kusema kwamba toka ameondoka kwa Diamond Platnumz hajapokea child support yoyote ile na wala hahitaji kupokea chochote kile kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, sababu anaamini na ana uhakika anaweza kumpa Naseeb Junior kila kitu anataka. Hii pia imewafanya watu waseme kwamba hata Zari wakati ameondoka kwa Diamond Platnumz alisema ana uwezo wa kulea watoto yeye kama yeye na kuwapa kila kitu anachokitaka. Unfortunately, kila aliposema anatoa misaada sehemu Diamond Platnumz, Zari alikuwa akirusha madongo ya hapa na pale, huku wengi wakisema kwamba pia anazihitaji zile child support. So obviously pia watu wamekuwa provoked na kitendo cha Tanasha Donna Oketch kusema kwamba hahitaji child support kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na wakasema wasije wakamuona pia akirusha mashedi na madongo kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu ni yeye pekee ameweza kuweka wazi rasmi kwamba hahitaji child support. So asije kulalamika kwamba hatunzi, hajaliwi na hapewi chochote kitu kutoka kwake mtu mzima Diamond Platnumz na vitu kama hii. Kwa upande wa yeye Tanasha Donna Oketch ameendelea kusema anamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwani tu toka ameingia kwenye mziki rasmi amepokelewa na watu kwa mapokeo makubwa sana na amebadili maisha yake kwa asilimia kubwa sana. So anasema mtu mzima Diamond Platnumz pia amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mabadiliko ya maisha yake, kwa sababu ni mtu maarufu na yeye pia umaarufu wake umetokana na Diamond Platnumz kwa asilimia moja ama nyingine. So anasema hata yeye anamshukuru Mungu zaidi kwa sasa, kwa sababu anaamini watu ndo wanakwenda kumjua the real Tanasha Donna Oketch na sio mchumba wa Diamond Platnumz ama baby mama wa Diamond Platnumz. Anasema kupita kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni mapitio tu, na saizi ndo anakwenda kuishi maisha yake na watu watamjua yeye kama yeye na wala sio kwa sababu ya kwamba wanamjua Diamond Platnumz ndio maana wameweza kujua vitu vingi sana vinavyomhusu Tanasha Donna Oketch. Na ameweza pia kuweka wazi kwamba ana project nyingi sana ongoing ambazo anatarajia kuzifanya siku za hivi karibuni. So muda sio rafiki, lakini ana vingi vizuri kwa ajili ya wapenzi wake wa mziki na ambao wanatamani sana kumuona Tanasha Donna Oketch amefika mbali na kufanya vitu vingi vizuri zaidi kwa ajili ya maisha ya kwake yeye na ya mtoto Naseeb Junior. Anasema Naseeb Junior ni moja kati ya bahati nzuri sana kwenye maisha yake kuwahi kutokea, ambazo pia zinampa msukumo wa yeye na kuendelea kupambana zaidi ili kuweza kumpa kile kilicho bora mtoto wake Naseeb Junior. Kafunguka vitu vingi sana mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya 254, na vimewacha watu wengi hoi bin taabani kwa sababu hawakuwahi kufikiria kama Tanasha Donna Oketch angeweza kutililika kama ambavyo ameendelea kutililika recently. Nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa updates mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umefanya vizuri sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.